Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Maa TV Online, kwa majina yangu naitwa Aniel Kumai. Leo tupo na kijana mwenzetu ambaye anaweza akatueleza kidogo sana au kwa upana kidogo kuhusiana hasa na maisha ya vijana kwa sasa, kiuchumi, kimahusiano na kadhalika. Karibu sana, utajitambulisha alafu utatueleza kwa undani zaidi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Shilton Israeli Moleli. Ni mjasiriamali, lakini pia nje ya ujasiriamali ninahusika na masuala ya kisiasa, ni katibu wa hamasa na chipukizi kwa wilaya ya Longido. Kwa sasa mbali na nje pia ya siasa tu tunajishughulisha na biashara ambazo zimekuwa zikitupa kipato ya maisha kwa kila siku.
Mpaka hapo ni utangulizi wa kijana wetu Shilton. Atatuhusia kidogo kuhusiana na maswala hasa ya uchumi au tuseme wanavyosema wengine ujasiriamali, na pia atatuhusia kidogo kuhusiana na maswala ya mahusiano kidogo ili tupate kuelewa. Karibu kijana Shilton, tuanze na uchumi.
Ujasiriamali ni kusubutu, ni kujaribu. Ndio tunaweza tukatafsiri ujasiriamali kwa picha hiyo kwamba ni mtu anayethubutu kufanya tendo fulani kwa ajili ya kujipatia kipato chake. Lakini pia tumekuwa tukifanya biashara ndogo ndogo hizi kwa kujitafutia wenyewe mitaji. Mitaji inategemeana na mitaji ya kiasi ambacho uko nacho. Kwa Tanzania tumekuwa tukifanya biashara ambazo kwa sasa kiukweli mwelekeo wa biashara ambazo tumekuwa nazo kutoka awamu hii ya tano tumeanza kuona mafanikio, japo si kwa ukubwa wala kwa upana sana, lakini tumekuwa tuna mafanikio kwa sababu tumeona kwamba utitiri wa kodi zile nyingi nyingi zimeondoka kwa kiasi fulani kwa biashara, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, na matokeo yake sasa tumekuwa tumejikita katika biashara ambayo inamjali mfanyabiashara mdogo ambaye yuko katika nchi ya Tanzania kwa sasa, kutokana na sera ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo tunasema ni utangulizi wa maswala yetu. Asante sana kwa utangulizi kidogo. Unaweza ukatuambia namna gani kijana anaweza akajikwakamua kiuchumi au namna gani ya kuendesha maisha kwa sasa kwa hali ya sasa hivi unavyoiona?
Dhana pekee ya kuendesha ama kujikwamua kiuchumi, kujikwamua kifedha, kujikwamua kimapato ni kufanya kazi. Ni kufanya kazi kwa namna tofauti tofauti, ambayo kwa sasa dira ya nchi ambayo inapotaka tufanye kazi kwa kasi na spidi ya sana ili kuelekea katika uchumi wa kati, lakini kuelekea katika uchumi wa viwanda.
Asante sana, lakini umetuambia kufanya kazi. Kuna vijana wengi wako mtaani sasa hivi hawana kazi. Hiyo kazi wanafanyaje? Hebu tupe mbinu ya kufanya ili na wenyewe wafanye kazi.
Kufanya kazi ni kuondoka na dhana ya uvivu. Vijana wengi tumekuwa wavivu. Ukijaribu kuangalia, kuna ukitembea ndani ya mji ama ndani ya miji, hata ndani ya vijiji saa zingine, unaweza ukakuta vijana wengi wamekuwa wakikaa tu muda mwingi bila kazi aina yoyote, wamekuwa wakicheza bao, wakicheza draft kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini ukienda ndani ya miji utakuta vijana wengi wanacheza pool table kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo dhana ya kwanza ya kuondoa ndani ya vijana ni kuondoa uvivu, ili watu waweze kufanya kazi. Wakishaondoa uvivu ndani yao, wakikubali, wakiweka akili yao kwamba wanatakiwa kufanya kazi ili waweze kujikwamua kiuchumi, ni lazima mtu atafanya kazi. Lakini mtu asipojitambua, ile kujitambua, mtu asipojitambua vyema kwamba kwa sasa dunia ya sasa iko wapi, lakini nchi ya kwetu inataka nini, kweli hataweza kufanya kazi. Lakini ukishajitambua tu, nadhani kwamba unaweza ukafanya kazi na ukazalisha vizuri, lakini pia kipato kikakua kikubwa zaidi. Ushauri wangu kwa vijana wengi wa Kitanzania ni tujitambue, tuachane na dhana ya uvivu, lakini pia tuamke, kwa sababu vijana wengi tumelala.
Lakini ukijaribu kuangalia pia vijana wengi wamekuwa tu wakichukulia maisha rahisi, lakini kila kitu wakichukulia rahisi, lakini wao wamekuwa wakichukulia kwamba kesho wanaweza wakalala wakiwa na ndoto ya kulala maskini, lakini kesho wakaamka tajiri. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe kulala maskini ukaamka tajiri. Hata ukijaribu kuangalia katika maandiko matakatifu, wana wa Israeli tu peke yao ndio waliopewa mana wakiwa jangwani katika zile miaka 40 ya jangwani. Walishushiwa mikate, walishushiwa vitu, walishushiwa kware na nini. Lakini ukijaribu kuangalia hakuna tena kizazi kingine ambacho kimewahi kushushiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiondoa ile dhana ile kusubiri ile kushushiwa, tukiondoa hicho kitu, nadhani kwamba tutafika mbali vijana tukijituma kwa hari na kasi ambaye Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania, ambaye anaielekeza dira nzuri nchi yetu, basi nadhani tutafika mbali kiuchumi.
Asante sana kijana Shilton, umejaribu kudadavua kwa kiasi fulani kuwaeleza vijana. Na kijana unayenitazama, nadhani kuna kitu umeshakipata kupitia kijana wetu Shilton. Tumehusiana na mambo ya ujasiriamali kidogo. Sasa Shilton, naenda kwenye swali lingine tafadhali, hasa hasa kwenye masuala ya mahusiano. Najua hapo panapaga watu shida kidogo, lakini hebu tujaribu kutuambia kwa ufupi hasa hasa kuhusiana na masuala ya mahusiano. Asante.
Huwezi ukazungumzia mahusiano ukaacha kuzungumzia masuala ya uchumi ama fedha. Mahusiano mazuri, ili uwe na mahusiano mazuri lazima uwe na fedha kwa sasa. Fedha kwa dunia ya sasa ama kwa nyakati ambazo tupo inafanya kuwa na mahusiano mazuri, si mahusiano tu ya kimapenzi, lakini mahusiano pia ya watu baina ya kwako na jamii. Kuna mahusiano ya aina mbili, kuna mahusiano ya kimapenzi lakini kuna mahusiano pia ya kijamii. Ukiingia kwenye mahusiano ya kijamii kwa sasa, usipokuwa na uwezo wa kifedha, kiukweli nadhani hali itakuwa ni ngumu. Lakini tunaona watu wengi wenye uwezo wa kifedha, jamii imekuwa ikiwakumbatia. Wenye uwezo wa kufikiri vizuri zaidi juu ya masuala ya kijamii, hata kama ana fedha lakini ana uwezo mzuri wa kufikiri, jamii imekuwa ikiwakumbatia. Lakini ukiwa una chochote, una fedha lakini una uwezo pia wa kufikiri, basi nadhani jamii inakuacha. Lakini pia hivyo hivyo katika mahusiano ya kimapenzi kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, usipokuwa na vitu kama fedha, basi kwa sasa nadhani maisha yamebadilika, maisha yameelekea katika fedha. Kwa hiyo sasa nadhani kwamba ni namna gani ambavyo vijana wa kiume, hususan vijana wa kiume, wakatafuta fedha ili waweze kuwa na vitu vizuri, ili hata waweze kuwa na familia nzuri, kwa sababu nadhani kwamba kwa sasa kijana akiwa amejijenga katika kiuchumi vizuri, atapata mke mzuri, lakini pia atapata kuwa na familia nzuri, lakini pia atajiwekeza na atawekezea watoto wake kwa maisha ya baadaye.
Asante sana Shilton, umetuambia masuala ya mahusiano ya mapenzi ambayo ni mwanaume na mwanamke, na ukazungumzia masuala ya swala la kuwa na pesa. Ina maana kama hauna pesa hauwezi ukawa na mahusiano mazuri?
Kwa sasa dunia ya sasa ambayo tupo, kuna haja ya kuwa na pesa.
Vijana wenzangu, tafuteni pesa. Kwa kweli bila pesa hakuna mapenzi. Ila kwenye hiyo ni mawazo ya kila mtu kuwa eti ukiwa una pesa ndo utapata mtu. Unajua unaweza ukawa na pesa alafu usipate mapenzi ya kweli. Unajua hilo?
Kitu pekee ambacho pesa akifanyi, pesa haitaka ifanye ni kununua uhai. Nadhani katika kitu ambacho pesa dunia hii haitaka ifanye ni kununua uhai. Lakini unatakiwa uwe na pesa ili uweze kuwa na maisha mazuri. Sijaongelea tu katika swala la mtazamo wa kimapenzi, nimeongelea kwa mapenzi ambayo kwa sasa tunatakiwa tuende, kwa sababu hali halisi ya maisha ambayo tuko nayo. Tuko na maisha ambayo yanakimbizana na dunia, lakini yana spidi, yana kasi sana. Kwa hiyo inatakiwa tuende na sisi na ile kasi, ili baadaye hata tunapokuwa na watoto, tunapokuwa na nini, Basi wale watoto tayari tumeshawatengenezea njia nzuri ya baadaye katika yale mahusiano yetu yazalishe basi maisha mazuri ya mbeleni ya watoto wetu ambao tunategemea kuwa na watoto.
Asante sana Shilton. Shilton ametupa ushauri kuwa vijana wanatakiwa kupambana. Bila kupambana hata kuoa pia itakuwa shida na familia haitakaa vizuri kwa sababu ya kukosa pesa. Sasa hivi tunasema kila kitu ni pesa. Asante sana Shilton. Una jambo lingine la kuambia wengine?
Unajua, unadhani kwa sasa hasira nyingi ambazo unakuta zipo ndani ya familia ni watu hawana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo hata ukikosa tu pesa, nadhani akili itakuwa inasumbuka. Nadhani kwamba hasira nyingine unaweza kukuta mtu ana hasira ni kwa sababu tu ana uwezo, lakini kwa sababu una uwezo basi hata tu saa zingine anakuonea hasira. Kwa hiyo kuna haja ya vijana kutafuta pesa, lakini kuna haja ya vijana kupambana, si tu katika kufocus katika masuala ya kimahusiano, kwa sababu tunajaribu kuona mahusiano mengi ya kimapenzi yameangusha vijana wengi. Kuna hasara na faida katika mahusiano ambayo wewe unayasema. Kwa hiyo unapokuwa unapambana kutafuta pesa, ni lazima uangalie, je, mahusiano ambayo niko nayo, je, yapo salama? Je, mtu ambaye niko naye yupo salama? Je, tutafika? Je, ana ndoto kama mimi? Au kama hana, lakini ana ndoto zipi za kufikia katika level ya maisha? Kwa hiyo nadhani kwenye mahusiano kuna hasara na faida. Kwa hiyo inabidi mara nyingi tufike wakati sasa kwamba tuwe tunachunguza, lakini pia tuwe tunatafuta watu ambao tunaweza tukaendana nao ili kuweza kusaidiana nao katika maisha. Kwa sababu tukisema swala la mapenzi, swala la mahusiano, ukiweka tu mahusiano bila kujua, hata tu unaweza ukaweka mahusiano hata tu na kichaa, lakini unaweza ukaweka mahusiano hata tu na mtu ambaye sio ilikuwa saizi yako, basi unaweza ukajikuta kwamba ndio unaumia. Kwa sababu unaweza kukuta kwamba vijana wengine ili ana kauchumi kidogo, lakini anajiingiza kwenye mahusiano makubwa kwa mtu ambaye anakuwa tu anataka pesa muda wote. Kwa hiyo ni lazima urudi nyuma kiuchumi, lakini pia si kurudi tu nyuma kiuchumi, hata kimtazamo ni lazima utarudi nyuma.
Asante sana Shilton kwa maelezo yako, kuwa leo tumejifunza mambo mengi sana. Na nilichojifunza mimi ni kwamba vijana tutafute pesa. Kijana mwenzangu ulioko hapo nyumbani, pambana kutafuta pesa. Lakini ninachokiamini mimi pia kwenye kitu ambacho kinaleta shida ni mtu kutokuwa na pesa, si ndio? Lakini nina swali lingine. Hivi huwa ni nini hasa kinasababisha kutokuelewana au kutokea ugomvi kati ya wapenzi wawili ama kuvurugika kabisa kwenye mahusiano? Ni unahisi labda ni jambo gani linachangia?
Vitu viko vingi ambavyo vinaweza vikachangia kutokuelewana ama kuelewana. Kuna vitu vidogo sana huwa kwenye safari ya mahusiano huwa vinachangia kuwa na mahusiano mazuri, lakini kutokuwa na mahusiano mazuri. Mfano tu, kuna vitu vidogo kama neno samahani. Neno samahani ni dogo sana, lakini inauisha mahusiano, inafanya mahusiano yanakuwa katika level nzuri. Samahani tu peke yake inatosha. Lakini neno tu dogo kama achana na mimi au huyu naye vipi, nadhani vitu kama hivyo huwa vinachangia mahusiano kuwa katika hali tete ambayo inakuwa inayumba. Kwa hiyo mimi tu niwahusie tu, niwaambie tu vijana wenzangu kwamba kuna vitu vidogo vidogo mbali na uwezo wa kifedha na uwezo wa nini ambavyo pia vinaweza kufanya mahusiano yakadumu, upendo, amani, lakini pia uwazi. Uwazi, kuna watu huwa wanahitaji uwazi. Kuna watu huwa wanahitaji uwazi, wanahitaji uwazi. Kwa hiyo mtu akiwa mwazi kwa mwenzi wake, basi nadhani wanaweza wakafika mbali.
Asante sana, ni masuala ya msingi na pointi za msingi sana kumuuliza, kwa sababu kuna vijana wengi wanapata shida kwenye masuala ya mahusiano, ambako kuna vitu ambavyo vinaletea mtu kupata tabu kidogo, kama ulivyosema ukweli. Vijana wenzangu, ukweli ni kitu ambacho kinamweka mtu huru. Pale unapokuwa mkweli na kumweleza mtu jinsi ulivyo, haitampa shida ule mtu wala haitampa tabu sana, kwa sababu tayari ameshajua ukweli. Lakini mimi kwangu mimi sasa ninavyofikiria, kinachosababisha tena watu kuwa kutokuelewana ni ubishi. Au Shilton, unazungumziaje kuhusiana na swala la ubishi kwenye mahusiano?
Ubishi ni kwamba kuna ubishi wa aina nyingi, inategemeana kuna ubishi wa design gani, kwa sababu mnaweza mkawa mnabishana hata mpira Simba na Yanga, lakini kiuhalisia haina impact yote katika mahusiano, kwamba ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya kupotezea tu mawazo. Lakini kuna ubishi mwingine ambao haufai, kwamba kwa nini umefanya hiki kitu wakati mwenzako ameona kabisa umefanya. Sasa wewe unapobisha, basi kile kitu kinaleta tafaruku mkubwa.
Mfano mzuri kama mtu kuchepuka.
Nadhani kama vitu kama hivyo.
Asante sana Shilton. Kwa siku ya leo nikutakie siku njema, nashukuru kwa muda wako pia uliotupa, na nadhani vijana wenzangu kuna kitu mtajifunza kupitia kijana wetu Shilton.